It's a brand new day today. Tunakutana tena katika session ya Q&A session ambapo tunakuwa na maswali basically basing on kipi kinamaliza mwenzake, especially katika shida, kati ya shida na pesa, ipi inamaliza mwenzake? So today tunaenda moja kwa moja kuanza na jamaa anakwenda kwa jina la Dagwa, special DagwaMc. E bwana, kipi kinamaliza mwenzake kati ya shida na pesa?
Eh.
Wewe maono yako ni yapi yani?
Katika hivyo viwili, kati ya kipi kinachomaliza mwenzie kati ya shida na pesa?
Na pesa.
Pesa haimalizi shida, ila pesa inapunguza shida.
Pesa.
Pesa inapunguza shida, ila haimalizi shida, kwa sababu shida bado zipo. Shida waga haziishagi hata siku moja. Kwa pesa inapunguza tu shida, sio kwamba kumaliza. Ingekuwa inamaliza shida, basi wangekuwa hata wao wenyewe hadi sasa hivi isingekuwa bado wanaendelea kutafuta, kwa sababu bado wana shida.
Kwa hiyo kiufupi, shida haimalizi pesa,
Shida oh, haimalizi. Pesa haimalizi shida.
pesa haimalizi shida.
Pesa haimalizi shida.
Ah, wewe ndo kwa maono yako zoe jinsi unavyoona.
Eh, eh.
Okay, let us go direct to see another side. Bwana, kipi kinamaliza mwenzake kati ya shida na pesa?
Bwana, kwanza shida inamaliza pesa.
Shida inamaliza pesa.
Inamaliza pesa.
Kivipi?
Sababu shida baba haziishagi.
Shida haziishi.
Yaani unaweza ukatafuta gunia la mapesa ukamaliza shida, unamaliza tu pesa zako, shida nyingine hiyo imekuja juu. Kwa hapo inakuwa kama unatonga maji kwenye kitu.
Kwa hiyo wewe kwa maono yako unasema kwamba shida ndio inayomaliza pesa na pesa haiwezi kumaliza shida, kwa sababu unapopata pesa inaweza kaja shida, pesa ukaitumia ikaisha.
Yeah, good. Haiwezi kumaliza shida hata siku moja. Kaisha, afu kaja tena shida nyingine vile vile.
Ngoja tuje tena kwa upande wa huku, wewe alikuwa anasemaje? Unaonaje swala hiyo hoja iliyotolewa hapo?
Kwa upande wa shida kumaliza pesa,
Yeah.
ya inawezekana kwa sababu unajua unapokuwa na shida, sawa bwana, yaani kiufupi naweza nikasema kwamba inamaliza
Shida inamaliza pesa.
shida inamaliza pesa.
Ah, kwa hiyo umekubali kwamba sasa hivi shida ndio wala sio pesa imalize shida.
Shida ndio inamaliza pesa, ila pesa inapunguza shida.
Ah.
Kwa sababu unapokuwa na shida, sawa bwana, yaani ni shida ile ile shida yako ndio inayomaliza hela, sawa.
Okay.
Japokuwa unaweza kuwa na shida ikaa haitumiki pesa, kwa maana kuna shida zingine zisizohitaji kutumia hela.
So kwa kiufupi, yani tuseme tu conclude au tu generalize kwamba shida ndio inamaliza pesa.
Ya, shida ndio inamaliza hela.
Kwa kumalizia unasemaje hapo?
Kwa kumalizia bwana, kama mama yetu alivyosema, kazi iendelee. Japokuwa shida zipo, yeah.
Kazi iendelee. Shida zipo na pesa zipo.
Na pesa zipo, ila kazi iendelee.
Ila pesa upatikanaji wake ndio shida sasa.
Ndio shida. Yaani pesa zipo ila kupatikanika kwa shida.
Aha. Okay, sawa. Bwana, ilikuwa ni session ya Q&A, question and answer, katika YouTube channel yako inayokwenda kwa jina la Wakwanza Info. So let us go direct to see another session. Okay, in general usisahau kusubscribe your YouTube channel Wakwanza Info ili uweze kupata different updates kutoka nje na ndani ya nchi. So sign out.
Oya.